Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwenye maisha ya Mange Kimambi, lakini pia kama iliwahi kutokea, basi watu wengi hawakuwahi kuinotice kama ambavyo leo imejitokeza. Unaambiwa tumezoea kumwona Mange Kimambi akiwa anamsema vibaya Diamond Platnumz, na mara nyingi amekuwa akifanya hivyo pale ambapo Diamond Platnumz anakuwa anaingilia maisha ya Hamisa Mobetto, lakini pia namna Diamond Platnumz alivyokuwa anafanya maisha mahusiano kati yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady ya ende vile ambavyo yalikuwa yanaendelea. Ndio kipindi pekee ambacho Mange Kimambi aliingia kwenye mitafaruko baina yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady, lakini pia ndo kipindi ambacho Mange Kimambi alianza kukoseana heshima na mashabiki wa Diamond Platnumz mitandaoni. Leo imekuwa ni siku ya kwanza ambayo amefanya publicly kuweza kumtetea Diamond Platnumz dhidi ya Tanasha, na alichokifanya kwa Tanasha hakuna ambaye aliamini. Lakini kabla sijakupeleka kwenye hii habari kamili, ikiwa kama ndo mara yako ya kwanza kututembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha kwamba umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo hakikisha umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia habari hizi masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kufuatia tatizo ambalo linaendelea kwenye maisha ya mahusiano baina ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, unaambiwa maneno yamekuwa ni mengi kiasi kwamba kila mmoja anashindwa kufahamu upi ni ukweli, lakini pia ni nani aweze kutetewa. Leo kwenye moja kati ya mitandao mikubwa zaidi ya kijamii, mitandao ambayo inamilikiwa na Tanasha Donna, Tanasha Donna mwenyewe ameweza kutumia mtandao mmoja wa Instagram, tena upande wa Insta story, kuweza kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Tanasha Donna ameposti picha ambayo inamuonesha mwanaume ambaye alikuwa anaimba mziki, lakini akawa anasema kwamba wanaume ambao are the real kings basi huwa wanayaheshimu maisha yao na huwaoni wakiwa karibu na wanawake wengine. Mwanaume ambaye ni mwanaume anayetakiwa hauwezi ukamwona akiwakatikia wanawake wengine na hali ya kuwa tayari ana mke wake. Lakini pia Tanasha alienda mbali zaidi kwa kuendelea kutoa maneno mengine ambayo watu walihisi ni uchungu ambao anautema kutoka moyoni mwake. Tanasha Donna alikuwa anaongea kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kunifanya niuze roho yangu kwake. Mungu pekee ndiye kimbilio langu, Mungu pekee ndiye ambaye atalinda roho yangu. Tanasha Donna amesafiri kutokea nchini Tanzania na kuelekea nyumbani kwao nchini Kenya. Na hii safari yake imegubikwa na mambo mengi ambapo kila mmoja anazungumza kila ambacho yeye anajisikia. Lakini miongoni mwa watu ambao wamekuja mitandaoni na kwa mara yake ya kwanza kabisa akaonesha support yake kwa Diamond Platnumz sio mwingine, huyu ni Mange Kimambi, mrembo ambaye amesumbua sana mitandaoni. Akaja leo na kauli moja ya kumtetea Diamond Platnumz kwa kutumia nyanja mbili tu. Sehemu ya kwanza Mange Kimambi ameongea kama shabiki, na sehemu ya pili Mange Kimambi ameongea kama mzazi. Sasa mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye maneno ambayo Mange Kimambi ameyaongea, na naomba niende straight kwa kile ambacho yeye amekiandika. Mange Kimambi ameongea na ameandika maneno ambayo yanasomeka kwa namna ifuatayo. It is not fair to blame Diamond for everything. These girls put themselves in these situations. They trap him with the pregnancy a few weeks after meeting him.
Then expect him to step up for something he didn't ask for and wasn't prepared for. Sio sawa kumlaumu Diamond, hawa wasichana wanajiletea wenyewe haya matatizo. Na hisi Dai sasa anaogopa hata kuwa na GF, maana hawezi enjoy dating kama vijana wengine. Akisema ana date tena mtu siku mbili anambebea mimba. Mama Dangote ninafahamu ya kwamba ana matatizo yake tena makubwa tu, ila kuna kitu huwa mimi ninamwelewa tena sana. Mimi kama mama wa mtoto wa kiume, eti msichana amjue Kenzo wiki moja tu mimba. Haki, nitamdharau huyo msichana na nitahisi kuna kitu alichokifuata. Tena ndo ahamie kabisa na kuishi na mwanangu. Haki tena, nitahisi mwanangu kabeba changu, maana atakuwa hana wazazi wala malezi. Anaendaje tu kuishi kwa mwanaume? Kamjua siku mbili na mimba juu. Haki tena, nitamshauri Kenzo asioe huyo mwanamke, anipe mjukuu nilee, ila mama mtu hapana. Hivi where are the days ambazo mabinti walikuwa wanaozeshwa na wazazi wao? Tanasha, just hold this L and don't be looking for public sympathy with them courts. Be glad you at least left with a career. Everyone told you how this was going to play out. Seriously, yoyote anayemlaumu Diamond hana akili. Hawa wasichana tamaa zao za maisha ya ustaa ndo zinazowafikisha mahali hapo walipo. Na wewe Diamond, jamani, kama hupendi kutumia condom basi uwe unakojoa nje. Mbona mshamba wewe? Wanaume mastaa wenye visenti vyao wasiotaka kulipa machild hold support wanapigaga mabao ya nje tu. Hata demu akimwambia anatumia pills, sijui yuko siku sefu, wewe usimsikilize, piga nje nje. Ila nahisi wewe umedharirika kisaikolojia, lakini pia ninahisi umeshaathirika kisaikolojia. Vile watu walisema huwezi kuzalisha, so now unazalisha tu. Jamani, umeshatuprove mengi na tunafahamu ya kwamba wewe una uwezo wa kuzalisha. What is going wrong? Tumekubali. Sasa stop kufanya hicho ambacho unakifanya tena, acha kukojorea watu kwa ndani. Low. Na hata ukitumia condom au ukifanya kama unamkojorea kwa ndani, je, stiri hii ina uwezo wa kulinda mbegu zako? Chukua condom mwenyewe, ifresh na mfute kabisa, tena na taulo. Mademu wengi ni makauzu, tena makauzu na nusu. Atazinyonya na syringe then ajichome, mimba inabaki pale pale. Haki tena, nikisikia umekipata kitu kingine tena na umekipachika mimba na kupandia ndege na kuja kukipiga mabao kama dadako. Haki tena, hii kitchen party nimekupa leo, isipokusaidia basi tena, maana nimeshastaafu hizi mambo, ila imebidi nikusaidie kidogo. E bwana, na huo ndo ujumbe ambao Mange Kimambi ameupeleka kwa Diamond Platnumz na HAS_BILLION nimekusogezea kama ambavyo yeye ameweza kusogeza kupitia hapa HBTV. Una maoni gani juu ya hili? Unaweza ukaniandikia komenti yako na then HAS_BILLION nitaisoma na kisha nitahakikisha kwamba nimejoin komenti yako kama ambavyo wewe utakuwa umeiweka. Endelea kutune in kupitia HBTV, na hiyo ndo habari ambayo ilibidi nikujuze. I'm out.